Yes, wadau. Leo nipo Msongola jiji la Dar es Salaam. Mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Mdau wangu, nakuja na nyumba hiyo unaiona hapo. Hiyo ni fence na hilo ni geti na ina frame mbili. Wastani wa eneo lake ni nusu heka iliyojitimilia mdau wangu. Kama jinsi unavyoiona ipo kwenye mtaa safi, ipo mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Kwa bei ya milioni 68 tu mdau wangu, na umejipatia ile eneo. Na eneo kubwa, unaweza kufuga, unaweza kufanya chochote ndani ya hii nyumba au ndani ya ile eneo kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu. Ngoja tuingie ndani. Ya mdau wangu, kama jinsi unavyoona ndani kuna nyumba yenye vyumba vitatu, sitting room, dining room, public toilet, chumba kimoja ni master, lakini pia ina mabanda ya nje kama jinsi unavyoona hapo mdau wangu. Hii ni nyumba yenye vyumba viwili, lakini hiyo kubwa ina vyumba vitatu. Hilo ndio eneo lake mdau wangu, kama jinsi unavyoona, unaweza ukafuga, unaweza ukafanya chochote ambacho unakihitaji mdau wangu. Unaweza ukafuga ama ukafanya chochote ambacho unakihitaji ndani ya hili eneo. Ngoja nikuzungushe vizuri mdau wangu. Ni nusu heka na kidogo mdau wangu, hili eneo ni eneo kubwa sana, eneo lake la kibabe, milioni 68 tu za Kitanzania mdau wangu, na umejipatia hili eneo ambalo lipo Msongola, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Hili ndio eneo mdau wangu. Hii ni mbuga, sio ya kukosa hii mdau wangu. Nipigie simu sasa mdau wangu uje ulione hili eneo. Lipo Msongola, jiji la Ilala, Dar es Salaam. Na hii ndio hiyo nyumba mdau wangu yenye vyumba vitatu, sitting room, dining room, public toilet, kwa bei ya milioni 68 tu unakuwa umejipatia nyumba hii. Na hiyo na hayo unaona hapo hivyo vile vyumba viwili ni mabanda ya uani mdau wangu. Nisikuchoshe mdau wangu, ngoja nikutembeze uweze kuliona vizuri hili eneo kwa bei ya milioni 68 tu za Kitanzania, lipo Msongola. Eneo lote liko ndani ya fence mdau wangu. Chochote unachohitaji unaweza kufanya katika hili eneo. Eneo letu ndio hilo mdau wangu. Hilo ndio eneo. Na hilo unaliona hapo ni geti mdau wangu, geti dogo la nyuma. Mimi nakutembeza mdau wangu, ni bonge ya kazi mdau wangu. Usisite piga simu. Usisite piga simu mdau wangu, tufanye biashara. Na hii ndio hiyo nyumba yenyewe kwa nyuma mdau wangu. Mwenye yupo hapa hapa anaishi kwa bei ya milioni 68 tu mdau wangu. Umeme upo jirani, maji yapo kama jinsi unavyoona. Hii ndio location yenyewe, lakini eneo lenyewe ndio hili mdau wangu. Ni nusu eka na kidogo. Yaani lote limezungushiwa, liko ndani ya fence. Kama jinsi unavyoona mwenyewe hapa ana mifugo miwili mitatu, anauza maziwa hapa, ana ng'ombe zake hao. Lakini kwa mwekezaji, piga simu sasa mdau wangu nikulete katika eneo la tukio ujionee mwenyewe. Ili eneo sio la kukosa kabisa. Kwa bei ya milioni 68 lipo Msongola, mita chache kabisa kutoka barabara kubwa ya lami. Yeah. Hiyo ndio nyumba yenyewe mdau wangu, ngoja tuizunguke uweze kuikagua. Umeona bana? Ni nyumba ya kisasa kabisa mdau wangu. Mwenyewe ndo kaishia hapa, ana uhitaji wa pesa hiyo milioni 68 mdau wangu, kama unayo njoo mkomboe. Hili ni eneo ambalo unaweza kufanya chochote katika hili eneo. Ngoja tuingie ndani mdau wangu uweze kujionea vizuri. Yeah, hii ndio sitting room. Hii ni sitting room mdau wangu, sitting room yake ni ya kibabe kama jinsi unavyoona. Hii nyumba inahitaji finishing kidogo. Na mazingira kama jinsi unavyoona, hii ni sitting room, lakini hii hapa ndio dining. Hii ni dining mdau wangu, na hili ndio jiko. Jiko chumba, yani jiko lake ni la kibabe mdau wangu. Huu ndio mjiko. Kama unakuwa umemalizia hii nyumba hii mdau wangu, ni bonge ya nyumba, milioni 68 ya Tanzania, njoo chukua hili eneo mdau wangu. Na hii ndio store yake. Ya, hii ndio store. Store yake ya kibabe vile vile. Kama jinsi unavyoona, huu ndio mlango wa nje. Huu mlango wa uani wanasema Waswahili, mlango wa nyuma. Lakini pia hapo ndo tunaingia sasa kwenye vyumba. Hii nyumba mdau wangu usisahau ina vyumba vitatu, kimoja ni master sitting room, dining room, public toilet. Chumba kimoja ni master. Kama jinsi unavyoona hivyo ndio vyumba ni vya kibabe. Hii nyumba hii ina vyumba vikubwa mdau wangu. Hii ndo master. Unaweza kucheza kombolela humu ndani mdau wangu. Ni bonge master. Yaani sio ya kuuliza. Ni bonge master. Yaani master yake ni ya kibabe mdau wangu. Unaweza kufanya chochote. Hiyo ni sehemu ya kabati, lakini choo chenyewe ndio hicho hapo. Lakini angalia huu ukubwa mdau wangu. Hiyo ndo master yenyewe. Ni master kubwa sana mdau wangu. Kwa bei ya milioni 68 tu mdau wangu unakuwa umejipatia eneo hili na nyumba hii ndani kwa bei poa kabisa. Vyumba ni vikubwa mdau wangu, sio vya kusita.
Lakini hii ni choo na hii ni bafu mdau wangu, kama jinsi unavyoona. Kwa bei ya milioni 68 tunakuwa umejipatia nyumba hii. Wote mnakaribishwa.